Huduma na upatikanaji wa maji salama sambamba na utoaji wa maji taka katika miundombinu tuliyokuwa nayo. Katika mkoa wetu tunao uhitaji mkubwa wa maji, ni zaidi ya lita milioni 410, lakini sambamba na hilo uwezo tulionao sasa ni lita za ujazo 390 milioni. Ilikuwa ni 510, maana ni 390. Kwa tuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 120. Haya ni maji mengi yanayopelekea wananchi baadhi ya maeneo yetu ya mji kutokuwa na maji. Lakini sambamba na hiyo, zaidi ya asilimia 80 ya maji masafi yanayoingia kwenye mzunguko, maana yake ukichukua milioni 390 tulionao sasa, asilimia 80 ya maji hayo huwa yanakuwa ni maji taka. Maana yake yanaingia kama maji masafi lakini yanaishia kuwa maji taka. Sasa kama asilimia 80 ya lita milioni 390 ni maji taka, lakini uwezo wetu wa ndani wa miundombinu yetu ya kusafisha na kutriti maji haya machafu hauzidi asilimia 10. Manake bado tuna safari ya kwenda. Kwa huku tuna upungufu wa lita milioni 120, huku uwezo wetu wa kuyasafisha asilimia 80 ya milioni 390 ni asilimia 10. Manake tuna kazi upande wa maji taka na tuna kazi upande wa maji salama. Lakini sambamba na hilo, niwapongeze sana viongozi wa DAWASCO pamoja na injinia wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya, ambayo tunaamini katika miradi ambayo inaendelea ndani ya mkoa wetu itaenda kutatua na kuondoa kero kubwa ya maji, na si tu maji bali hata maji machafu yanayoonekana katika baadhi ya maeneo na kusababisha madhara makubwa pamoja na milipuko ya magonjwa. Iko miradi ambayo imekamilika na iko miradi ambayo tunaendelea kuifanyia kazi ili hatimaye tuweze kuondokana kabisa na tatizo la maji katika mkoa wetu. Mradi mmoja mkubwa ambao umekamilika ni wa Ruvu Chini, ambao sasa una uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 270, wakati hapo awali uwezo wake ulikuwa ni milioni 182. Kwa hiyo milioni 182 ndizo tulizokuwa tunazipata, lakini sasa tuko kwenye milioni 270. Kwa kukamilika kwa mradi huu ni chachu tosha ya kwamba sasa maji tunaendelea kupata kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini sambamba na hilo, kuna mradi mwingine wa Ruvu Juu ambao huu tunategemea kukamilika Machi 2017. Mradi huu nao unatoka kwenye lita 82 unakwenda kwenye lita milioni 196. Ni zaidi ya ongezeko lita 100 milioni 14 za ujazo. Kwa huu mradi nao Machi utakapokamilika, nao utakuwa ni msukumo mmoja mkubwa sana wa kusaidia na kuondoa kero ya maji katika mkoa wetu. Lakini sambamba na hilo, tuna visima kama mnavyofahamu, na kipindi tulikuwa na ziara yetu ile ya damu mpya, tulienda mpaka kule Kigamboni tukaonyeshwa na mainjinia wetu kuna visima kule. Kwa hiyo tuna visima 15 ambavyo vimeshakamilika nje ya visima 20 tulivyopanga kuwa navyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ili kuhakikisha maji yanakuwepo ya kutosha. Lakini sambamba na hilo, tumepunguza au tumepata mafanikio makubwa sana ya kupunguza upotevu wa maji. Hapo awali maji yalikuwa yanapotea kwa kasi kubwa sana, lakini kutokana na kazi inayofanywa na wataalamu wetu na kushirikiana na wadau na kuelewa kwa wananchi wenyewe, sasa tumetoka kwenye asilimia 47 tumeenda kwenye asilimia 45. Bado hatujafikia kiwango tunachotaka, lakini juhudi na jitihada zinaonyesha kwamba tunaendelea kufanikiwa kwa kiwango fulani kutoka kule tulikokuwa. Matarajio ya mkoa ni kuwapatia wananchi huduma ya maji kwa asilimia 95 ya wakazi wote na kuondoa maji taka au maji machafu kwa asilimia 30 ifikapo 2020. Kwa haya ni mafanikio ambayo tunayo. Sambamba na mafanikio haya, ziko changamoto nyingi ambazo pia nazo zinatokana na uelewa wa sisi wenyewe wananchi, Vishoka wanaowaunganishia watu maji nje ya utaratibu, uharibifu wa miundombinu unaofanyika na hatimaye kufika kwenye hatua nyingine ya kufanya maji kuwa ni tatizo ili mtu mwingine aweze kufanya biashara. Sasa kuna wengine wanafanya tu maji yaadimike, anaenda kuharibu miundombinu ya DAWASA ili maji yanapoadimika yeye anapata nafasi ya kufanya biashara. Lakini itakumbukwa pia katika mambo mengi ambayo tumekuwa nayo, tuliona umuhimu pia wa kuongeza visima. Visima navyo vina mchango mkubwa sana. Na hapo nimesema visima ambavyo vimetengenezwa na DAWASA ni 147, visima ambavyo vimetengenezwa na manispaa ni 789 na visima ambavyo ni vya watu binafsi ni 600. Kwa ukijumlisha hapo utapata takwimu ya mkoa wetu kuwa na visima zaidi ya 1536 ambavyo vinatumika na ni vinatoa maji salama. Na utaratibu wa upataji wa visima pia nao unajulikana, na ndio maana tunajitahidi sana pia na visima visiwe visima vinavyochimbwa kwenye maeneo ambayo kesho na kesho kutwa ndio kisima kikawa ndio chanzo cha usambazaji wa kipindupindu. Wataalamu wetu wanaendelea kutoa ushauri na ziko taratibu za wewe kufikia hatua kupata kisima na hatimaye kuweza kufuata masharti yanaweza kuwapatia watu maji salama na bora kwa ajili ya afya. Ndugu waandishi wa habari na ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema tunaingia katika wiki hii ambayo tarehe 22 mwezi huu tunaadhimisha kidunia, sio kitaifa. Inakuwa ni wiki ya maji, kilele ni tarehe 22. Kwa sisi kuanzia leo tarehe 16 tutakuwa na shughuli mbalimbali na wataalamu wetu. Moja ya shughuli kubwa inayofanyika ni kuelimisha wataalamu wetu ili waweze kupata pia elimu ya kutosha juu ya maji, utunzaji wa miundombinu ya maji na pia ukusanyaji wa mapato yanayotokana na maji. Sababu tungependa pia kuona maji haya si tu kwamba tunayapata kama maji salama kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu, lakini pia kuhakikisha maji haya yanaongeza kipato na mchango mkubwa wa maendeleo na kuweza pia kujiendesha.